Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa mfalme Yesu. Yesu ainuliwe juu sana. Tuko mbele zako hapa ili kukupatia ratiba zote na taratibu zote za hili wiki, ambapo tunakwenda mwishoni kabisa mwa mwaka. Mwishoni kabisa. Tuko na maombolezo. Somo linasema maombolezo ya kumvusha mtoto wa kiume kuingia kwenye nchi ya ahadi na kurejesha hatima yote ya mtoto wa kiume. Adui alimpiga, adui alimuumiza, adui alimwaibisha, adui alimfungia mpaka kwenye magereza. Ndiyo maana tulipokuwa Kibaigwa tulivunja yale magereza ambayo mtoto wetu wa kiume alikuwa ameaibishwa na amefungiwa humo. Na tukiwa Nkurugano bado tulivunja madhabahu. Tulianza na kumvunjia mtoto wa kiume madhabahu ili tupate uhalali. Kwa sababu ukiingia kwenye maombi kabla hujamvunjia mtoto wa kiume madhabahu bado ni kazi bure. Ndiyo maana hawafunguliwi. Sasa sisi tukaanza na shina kabisa. Huyo mtoto wa kiume ambaye ni fahari kwa mama yake, fahari kwa wazazi wake, fahari kwa baba yake, fahari kwenye boma yake, amekamatwa, yuko kwenye ushoga, yuko kwenye wimbi la bangi, yuko kwenye maeneo mabaya, yale yote unayoyajua mabaya yamembeba mtoto wa kiume. Na kwa nini hata ukimuonya haonyeki? Kwa nini hata ukimpeleka kituo cha polisi wakamchapa bado haonyeki? Kwa nini hata ukitafuta namna ya kumsaidia haiwezekani? Tukagundua huyu mtoto wa kiume amefungwa na madhabahu. Tukaanza safari ya kumkomboa mtoto wa kiume kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tukamvunjia madhabahu. Tulipomvunjia madhabahu pale Nkurugano, tukaenda Shinyanga. Kufika pale tukamtoa, yuko mafichoni, amefichwa, hakuna mtu anayesema njoo. Sasa wamepatikana wanawake wanaolia, wamepatikana makamanda wanaosema mtoto wa kiume njoo. Tulipotoka pale tukaelekea Kibaigwa. Kibaigwa tukaenda kumvunjia gereza alipokuwa amefungwa. Sasa leo tuko Meru hili wiki ambalo kuanzia kesho saa 5 vipindi vinaanza pale. Kubwa zaidi ya yote kimetuweka pale ni maombi na maombolezo ya siku 4 ya kumvusha mtoto na kurudisha kile kilichoibiwa na kurudisha heshima yake na kurudisha yale yote ambayo adui alikuwa ameyaiba. Baada ya kuvunja gereza bado aliendelea kuishi kwenye wakati mgumu, kwa sababu bado hatujaenda sasa kwenda kumvusha. Sasa kwenye tunapomalizia huu mwaka tunakwenda kumvusha. Tunakwenda kumvusha huyu mtoto wa kiume. Huyu Isaka tunamvusha. Huyu Ishmaeli tunamvusha. Thamani ya mama yake, thamani ya boma yake. Hatuwezi kuacha kumvusha kwa sababu amechoka na safari ilikuwa ni ndefu. Sasa kwa sababu tunakwenda kuhitimisha, lazima tumvushe. Na namna ya kumvusha tutakuwa na maombolezo na mchaka mchaka ule ule kama ambao umeuzoea. Tutakuwa na maombi na maombolezo. Moja, tutakuwa na mfungo wa masaa 12 tu, 12 tu, ambao utaanza asubuhi saa 1 mpaka saa 12. Baada ya hapo saa 5 tutakuwa na ibada. Saa 11 jioni tutakuwa live na ibada. Saa 6 usiku yale yote tuliokuwa tumejifundisha kwenye vile vipindi viwili tutakwenda kuyafanyia kazi kuanzia ile siku ya kwanza. Kwa lile lisali moja litadumu ni la maombi, ni la maombolezo, ni la kilio, ni la kumrudisha mtoto wa kiume aliyeibiwa, mtoto wa kiume aliyeaibishwa, fedheha ambayo iko juu yake. Sasa tunakwenda kuondoka na ule mtoto, tunamvusha kwenye huu mwaka. Siku ya Ijumaa itakuwa hivyo, siku ya Jumamosi itakuwa ratiba zetu ni hizo hizo, siku ya Jumapili ratiba zetu zitakuwa ni hizo hizo. Sasa siku ya Jumapili tutakuwa na mkesha, na mkesha wetu utakuwa live. Tutakuwa na mkesha, tutakuwa na maombi ya vita. Hapo tutasimama. Nitaendelea kukupatia utaratibu kwa sababu utakuwa unanifuatilia kwenye yale masomo. Ndani ya kila siku nitazungumza Kesho tutakuwa na jambo gani? Kesho tutakuwa na jambo gani? Mpaka tutakapomaliza siku zetu 4. Mahali tutakapokuwepo tutakuwa Meru. Meru, wale wote mnaotoka Arusha, utakwenda barabara ya kuelekea Moshi. Utafika mahali panaitwa Kibaoni, au jina ambalo ni maarufu sana wanaita King'oli. Ukitoka pale King'oli kuna barabara ya vumbi imepanda kwenye hiyo milima ya Meru. Kule kuna hifadhi, watu wako wengi kule ambao wengi sana wanajua hiyo barabara kwa sababu ni sehemu ya kuelekea milima Meru. Sasa baada ya kufika hapo unashuka na hiyo barabara, utakwenda mpaka mahali panaitwa Shishtoni. Lakini ukifika pale Kibaoni ukaanza kuuliza, jamani naenda Shishtoni kanisa la Pefa, tutakuwa hapo kanisa la Pefa kwa mchungaji Emmanuel Skawa, tuko hapo. Karibu sana. Lakini pia wale mnaotoka Moshi ni pale pale, fika Kibaoni King'oli, halafu baada ya kufika hapo utauliza naenda Shishtoni kanisa la Pefa kwa mchungaji Emmanuel Sikawa. Hapo utatupata. Tutakuwa hapo na huduma zote zitaanza kesho saa 5. Zote ziko live. Nikukaribisha sana wewe ambao umekuwa unanipigia simu unasema huduma ya maombi itakuwa lini. Tafadhali naomba ufunge. Nisiache kitu cha muhimu sana. Beba na bahasha yako, beba na sadaka yako ya kumvusha mtoto wako wa kiume. Beba. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana. Tunao wageni hapa wametoka nje ya nchi ya Tanzania, na wao wamekuja, na wao wanalia kwa ajili ya watoto wao, na wao wamebeba na bahasha zao za kuwavusha watoto wa kiume. Kwa hiyo karibu sana. Hebu hizi siku 4 tafadhali, hebu acha mambo mengine, njoo tuumege mkate wote pamoja. Liko jambo Mungu anakwenda kutengeneza. Liko jambo Mungu anakwenda kutufuta machozi. Yatosha mtoto wa kiume kuaibika. Saa ya ukombozi imefika. Saa ya kufunguliwa imefika. Saa ya kuwekwa mahuru imefika. Sisi na wana wetu tunakwenda kumtolea Bwana dhabihu. Haleluya, haleluya. Ninapenda kwa sababu liko tumaini. Hakuna kukata tamaa, hakuna kumwachia shetani watoto wetu. Namba yangu ya simu ni ile ile ambayo muda wote ambayo imekuwepo. Itakuwa iko hewani japo itapokelewa na mtu mwingine, lakini tumia namba ile ile 0768972891. Karibu sana mwana wa mfalme Yesu. Njoo tumege mkate pamoja.